Tunaendelea na nilimtaja Mheshimiwa Constantine Kanyasu, Mheshimiwa Abubakar Asenga, Mheshimiwa Faharia Shomari na Mheshimiwa Riziki Lulida wajiandae.
Mheshimiwa Mwenyekiti, nakushukuru sana na kushukuru kwa nafasi na naomba nimshukuru sana Mwenyezi Mungu kupata nafasi ya kuchangia hotuba ya Waziri Mkuu. Mheshimiwa Mwenyekiti, naipongeza serikali kwa kazi nzuri ambayo inaendelea kufanya. Nampongeza sana Mheshimiwa Rais kwa kazi ambazo anaendelea kufanya na wananchi na watu wema wa jimbo la Geita mjini wanamkumbuka na wanamshukuru kwa ziara yake ambayo alifanya mwaka jana na wanaendelea kuitakia mema serikali. Mheshimiwa Mwenyekiti, nampongeza Mheshimiwa Waziri Mkuu kwa taarifa yake nzuri kwenye bajeti aliyoisoma kwa utekelezaji wa shughuli mbalimbali. Wananchi wa Geita wanaishukuru serikali kwa kukamilika kwa hospitali yao ya mkoa ambayo imeanza sasa kufanya kazi za nje, kazi za OPD. Wanaomba tu ikamilike ili iweze kuingia kufanya kazi kwa 100%. Lakini tunaishukuru sana serikali kwa mradi wa maji wa takriban bilioni 100 ambazo Mheshimiwa Rais alitupatia. Mkandarasi yuko site anafanya kazi. Tunashukuru serikali kwa fedha za barabara, mradi wa TACTIC ambao tayari wakandarasi wametangazwa na wanaanza kufanya kazi. Lakini wananchi wa Geita wanaishukuru sana pia serikali kwa fedha za stendi ambazo taratibu za TAMISEMI zinaendelea. Wananchi wa Geita wamenituma nikuombe Mheshimiwa Waziri Mkuu, ombi lao la mji wa Geita kuwa manispaa, taratibu karibu zote zilikwisha kamilika. Wanakuomba sana Mheshimiwa Waziri Mkuu jambo hili likamilike kwenye mwaka huu wa fedha. Mheshimiwa Waziri Mkuu, wakati wa ziara ya Mheshimiwa Rais kule Kagera akizungumza kuhusu kuhamasisha watu kuwekeza na kulipa kodi, alitoa maelekezo kwa TRA kuachana na madeni ya zamani na kuhangaika na kuhamasisha watu katika kukusanya kodi kwenye makadirio mapya. Sasa ilikuwa ni ombi langu Mheshimiwa Waziri Mkuu, tunayo shida kidogo pale Geita. Mfanyabiashara anapofanya biashara na mgodi wa GGM, anapotoa invoice anatoa na risiti, anapotoa risiti inakuwa ina vati, lakini walipaji wanaweza kuchukua siku 30 mpaka 90, na wakati mwingine ikitokea dispute hawalipwi kabisa. Mfanyabiashara anaingia kwenye deni na TRA, inatokea mfanyabiashara anakamatwa, wanawekwa ndani, wanashtakiwa kwa fedha ambayo hajawahi kukusanya. Sasa hili ni kwenda sambamba na maagizo ya Mheshimiwa Rais. Michael madeni mengine na miaka miwili, miaka mitatu wako wana kesi mahakamani, lakini kimsingi watu hao hawajawahi kulipwa na GGM. Kwa hiyo ni ombi langu agizo hili la Mheshimiwa Rais liweze kufanyiwa kazi. La pili, Mheshimiwa Mwenyekiti, limezungumzwa hapa swala la BBT. Kwanza naipongeza sana wizara kwa kuja na huo mkakati wa hayo makundi maalum kwa ajili ya kilimo. Nimeangalia malengo mahususi kwamba ni kutoa mafunzo, kutoa mitaji, kutoa mashamba na kutafuta masoko. Mheshimiwa Mwenyekiti, napata tabu kidogo juu ya sustainability ya zoezi hili. La kwanza, tumetenga eka 400. Tumeziona pale Dodoma tunaanza. Natamani kujua kwenye mpango kila mwaka tutatenga shilingi ngapi ambazo zitakuwa zimetengwa kwa zoezi hili kwa nchi nzima. Tunataka kuona katika halmashauri zote pana mashamba, na kama alivyosema mchangiaji mwenzangu kutoka Itigi kwamba tunakuwa na mfumo ambao tutapata hawa vijana katika halmashauri zote. Sasa hivi kinachofanyika, Mheshimiwa Mwenyekiti, ni kolabo ambalo na uhakika sustainability yake haiwezi kudumu, kwa sababu tumekusanya watu waliokuwa wanatafuta ajira tukawapa kazi, lakini wamevutiwa wakiamini kwamba serikali itaendelea kutoa pesa kwenye zoezi hili. Pale ambapo mlija huu wa serikali utakapokatika, hawa watu watarudi kwenye vijiji vyao. Nimeangalia kwenye orodha nzima, watu waliotoka kwenye halmashauri yangu ni watatu. Kule kwangu mashamba haya yako wapi? Kule kwangu mkakati wa kuja ukoje? Na mkakati huu umepangwa kudumu kwa muda gani? Nataka nitoe mfano Mheshimiwa. Zimeandaliwa takriban heka 47,000. Lakini tatizo la ajira lipo leo, liko mwakani, liko mwaka unaofuata. Kwa nini mashamba haya yasingebaki kuwa ya serikali Tukawa na vijana wanaofundishwa labda kwa program maalum kwa miaka 3, alafu wana graduate, wanaondoka, wanakuja wengine kwenye kila halmashauri. Sasa hao uliowapa lizi ya miaka 60, ya miaka 60, miaka mingapi? Kwanza sasa hivi wana miaka 30. Baada ya miaka 30 watakuwa wazee kuliko karibu watu wote tulioko humu ndani. Alafu maeneo ya mashamba ya kuwapa vijana wengine yatakuwa hayapo. Huo mpango uliopo wa kuwapa ulinzi ya kudumu unawapa na hati. Alafu baadaye watakuwa na miaka 100, yatakuwa mashamba, shamba moja linamilikiwa na wajukuu 200, na wajukuu 200 wametoka Tanzania nzima, kwa sababu bahati mbaya tunawachanganya kutoka mikoa yote. Mheshimiwa Mwenyekiti, mimi ni maoni yangu kwamba jambo hili ni zuri, lakini liandaliwe katika mfumo ambapo litapelekwa kwenye kila halmashauri na halmashauri zile zitumie kama mashamba darasa, lakini kuwe na mpango endelevu. Na itazama hii kama tulivyoanza na ile Kilimo Kwanza, ikaja Big Result, ilikuja na pressure sana, afu baadaye ikapita kwa sababu hatukuangalia sustainability. Mheshimiwa Mwenyekiti, nilifikiri jambo hili ni la msingi sana na liangaliwe kwa vizuri. Mheshimiwa Mwenyekiti, kwenye ajira, ukiingia kwenye mfumo wa usajili wa ajira.com, ukijaza zile credentials zako zile za kwamba wewe una bachelor, ukirudi siku nyingine umesoma degree nyingine, ule mfumo haukukubali. Ukiwa umesoma diploma, ule mfumo haukubali. Kwa hiyo siku ukijaza ule mfumo kwa mara ya kwanza, ule mfumo kila unapotaka kuingia kurekebisha zile taarifa ulizonazo wewe, mfumo unakataa. Mheshimiwa, vijana wengi kwenye soko la ajira ni multi professional. Wanachokifanya, akisoma procurement, akasoma ualimu, akasoma project management, akakosa, anaamua kusoma profession nyingi. Sasa ukishaingia mara moja ukajisajili, ukirudi mara ya pili mfumo unakataa. Kwa hiyo Mheshimiwa Mwenyekiti, ombi langu ni kwamba mfumo huu uruhusu mtu kuingiza credentials zake hata kama ziko 7. Kama amesoma certificate, amesoma diploma, amesoma degree 3, aweze kuingia mle ndani. Mheshimiwa Mwenyekiti, jambo jingine ni VETA. Pale Geita mjini tumejenga VETA. Nashukuru sana serikali. Mradi huu ulianza mwaka 2017 18. Leo ni 2023. Mheshimiwa Waziri Mkuu, VETA haijakamilika. Majengo yapo, manyasi yamejaa, hakuna mwanafunzi. Tuliye mtarget mwaka 2018 alipokuwa anamaliza form 4 darasa la 7, sasa amemaliza chuo kikuu mwingine, na kama yuko uraiani amekwisha kata tamaa. Hivi mpango gani huu wa serikali ambao hauna time frame? Yaani mnataka tu kujenga tu, yaani ili mradi tu mnajenga, haijulikani itafunguliwa lini, haijulikani vifaa vitakwenda lini, haijulikani training itaanza lini. Sasa ili mradi tuna taarifa tumejenga vitu. Mheshimiwa Mwenyekiti, naiomba serikali, tulikuwa tunajenga mwanzo kwa mkopo wa African Development Bank, hela ikarudi, tukachukua hela za Uviko tukapeleka fine, tumebadilisha design na mambo mengine. Naomba bajeti hii ije na bajeti ya vifaa, chuo kile kianze. Tuna vijana wengi sana pale ambao wanatafuta kazi, wanakosa kazi kwenye migodi mbalimbali kwa sababu tuliazimia kuwa na VETA tuweze kufundisha zile skills ambazo zinatakiwa na mgodi pale na migodi mingine inayozunguka maeneo yale. Sasa leo mwaka wa 6 tunazungumzia chuo ambacho hakikamiliki. Naomba sana Mheshimiwa Mwenyekiti, jambo hili liweze kukamilika, na lakini sio tu kukamilika, liweze kukamilika kwa design iliyokusudiwa. Mheshimiwa Mwenyekiti, swala la nne, juzi nilikuwepo kwenye uzinduzi wa upandaji miti ambao umeratibiwa na watu wa STAMICO, nawapongeza sana. Na siku hiyo pia walikuwa wana advocate makaa yao ya mawe ya Rafiki Briquette. Kwanza napongeza sana juhudi hizo za watu wa COSTECH ambazo zimeendelea, nawapongeza sana. Sasa shida yangu ni moja. Rafiki Briquette inatokana na mawe ambayo ni Wizara ya Nishati. Watu wa STAMICO wanayo, lakini wanafanya kazi hiyo kwa ajili ya kusaidia kuongeza nishati. Watu wa nishati wamo, wanasaidia kupunguza ukataji miti. Watu wa misitu wapo kwa ajili ya kuokoa mazingira. Kwa hiyo hilo jambo linahusisha wizara nne. Mheshimiwa Mwenyekiti, ni ombi langu hizi wizara nne zingetafuta namna ya kulicoordinate hili jambo kusudi likapata mtu mmoja wa kulisimamia. Namna lilivyo sasa litapotea hewani, afu itabaki kuwa mkao wa maonyesho.
Mheshimiwa Mwenyekiti, nakushukuru sana, asante sana.
Asante sana Mheshimiwa Constantine Kanyasu.